Mchakato wa ajira.
Mm.
Bwana, mimi na maswali mengi sana hapa.
Mchakato wa ajira, utumishi wa umma.
Pale unapokuta wanahitajika waajiri, wanahitajika nafasi za kazi ziko 10,
Ndio.
Mm.
alafu waajiri wamekuja wangapi
Watu wanakuja kufanya interview?
walioitwa?
2000.
2000. Namba ya kawaida sana.
Kama kutakuwa kuna jibu la swali hilo tutalipata
2000.
Namba ya kawaida.
leo.
Mbona hiyo ni namba ya kawaida sana.
2000.
Tunaangalia mchakato wa ajira katika utumishi wa umma na tunao hapa studio tayari Lucas Mrumapili, mkuu wa idara ya ajira, na mhandisi Samuel Tanguye ni mkuu wa idara ya ICT ama TEHAMA. Karibuni sana studio.
Mm.
Nikukaribishe sana mhandisi Samuel Tanguye.
Mm.
Wanze karibu hapa.
Maana tumeanza na maswali magumu bado mko hamjafika studio.
Bado kabla hata hamjafika.
Lakini uzuri ndio jamii yenyewe hii.
Mhandisi, karibu sana. Unaweza kuketi na mimi. Haya, na Bwana Mrumapili keti na Bwana Majumui.
Mmoja akasogea hapa na ndio. Mwajuma mambo sasa.
Karibuni sana.
Kwanza tunashukuru sana sana kwa kuweza kutupa sisi fursa hii adhimu ya kuweza kuongea na waajiri wetu. Maana wengi tumepita katika mikono yenu na tuweza tukawa ni mashuhuda kwamba tulipita katika mikono salama, na mnaweza leo mkapima kazi mlioifanya kwa kututazama sisi.
Yeah.
Mnaweza mkatusahihisha labda tathmini ya wale watu mliowafanyia utaratibu wa
Vile vigezo.
Kidogo kaa hapo, kidogo sogea.
kufika hapa.
Hapo hapo na.
Mchakato wa utumishi wa umma unaweza mkaanza kuongelea vipi? Ili nilikuwa na kuongelea tu kuhusu sisi hapa mkituangalia, na nina matumaini kwamba mnafurahi kwamba tulipeleka vijana watumishi wa umma. Kama sio utaniambia baadaye.
Ila kama ndio aseme hapa hapa.
Ila kwa sasa tuangalie hali ikoje katika utumishi wa umma.
Mm.
Waajiri, hali ya ajira ikoje? Utendaji katika sekta hii ya utumishi wa umma ikoje? Tupe kidogo utangulizi kabla hatujaenda kwenye hayo mengine.
Nadhani anze sasa Mrumapili.
Karibu sana mkuu wa idara ya ajira. Kweli hili swala la ajira linakuhusu.
Mkuu wa idara ya ajira moja kwa moja.
Ya, sawa mtangazaji, bwana nashukuru. Pengine tungetaka kujua tu kidogo hii sekta ya ajira ni nini. Ya, ukisoma ile sheria ya utumishi wa umma sura 298 kwenye kifungu cha 29 kimetamka wazi kwamba kutaundwa chombo kitachoendesha mchakato wa ajira. Na katika ile sheria imetamka majukumu ya msingi ambayo inabidi tuyatekeleze. Jukumu kubwa ni kuendesha mchakato wa ajira katika utumishi wa umma. Na ili uweze kuendesha mchakato wa ajira katika utumishi wa umma kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa lazima uyafanye. Kwanza tuna jukumu moja kubwa la kuandaa, kutafuta wataalamu wenye ujuzi maalum na kuhifadhi taarifa zao za wataalamu ili tuweze kuzitumia pale ambapo zitahitajika kwa maana masuala ya kuajiri. Lakini tuna kazi nyingine ya kuweza kuandaa orodha ya wahitimu wa vyuo mbalimbali na wataalamu wenye weledi ili kurahisisha rejea pale ambapo tutahitaji kutumia orodha hiyo katika masuala ya ajira. Lakini tuna kazi kubwa ambayo tunatakiwa kutangaza nafasi wazi katika utumishi wa umma pale zinapojitokeza. Lakini tuna kazi nyingine ya kuhusisha wataalamu wenye ujuzi maalum ambao wanatusaidia katika kuendesha usaili wetu. Lakini tuna jukumu la kushauri waajiri mbalimbali kuhusiana na masuala ya ajira na kazi nyingine ambazo waziri wa nchi ofisi ya Rais na Utumishi wanaweza kutuelekeza kuzitekeleza. Lakini zote hizo ni katika kutekeleza jukumu kubwa la kuendesha mchakato wa ajira katika utumishi wa umma.
Kuna kubwa ambalo sasa hivi linaikumba niseme idara yenu ya ajira, mchakato huu wa kutoa ajira. Kuna kipindi nakumbuka bungeni kulikuwa kuna ni hoja ililetwa kwamba ili kupunguza Watanzania wengi hawa vijana ambao wako mtaani hawana ajira kuja eneo moja wakiwa wengi kwa ajili ya kupitia katika mchakato wa kutafuta ajira kwenda kwenye usaili, ajira hizi interview ama usaili ufanyike katika maeneo mbalimbali nchini. Hilo kwa sasa utekelezaji wake ukoje?
Kuhusu kama utakumbuka vizuri mtangazaji, hivi karibuni tumefanya saili nyingi sana katika mikoa mbalimbali. Na hii lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawapunguzia umbali wa wasaili wetu kutoka ni maeneo ambayo wapo kuja pengine Dodoma au kuja Dar es Salaam. Tunazo kanda kama 4 au 5 ambazo tumekuwa tukizitumia katika kuonyesha usaili. Tuna kanda ya Mbeya kwa maana mikoa ile ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Lakini tuna kanda ya Dar es Salaam ambayo tunachukua mikoa ya Morogoro, Mtwara, Lindi. Lakini tuna kanda yetu ya Dodoma ambayo tunachukua baadhi ya kutoka Tanga, Arusha, Manyara, Dodoma yenyewe, Singida. Lakini tuna kanda ya Ziwa ambako nako tunaangalia ile mikoa ambayo iko katika kanda ya Ziwa. Na tunafanya hivyo ili tu kuweza kuwarahisishia wasaili wetu pengine kusafiri mwendo mrefu zaidi kutoka katika maeneo mbalimbali na kukusanya katika kituo kimoja. Kwa hiyo tunadhani kwa kufanya hivyo tunawarahisishia wale waombaji wetu wa kazi, baada ya kusafiri mwendo mrefu basi wakae kwenye hizo kanda na wafanye hizo saili ili kuwapunguzia mzigo wazazi, kwa maana ya kutoa nauli na gharama nyingine ambazo wangeweza kuziingia wakati wanakuja kufanya hizo saili.
Aha. Pengine baada ya kutoka kwa mkuu wa idara ya ajira, ni kurudi kwa mkuu wa idara ya TEHAMA ICT. Pengine kwenye swala la wanasema swala la kupanga walioteuliwa na matokeo yao. Kuna wengine wanalalamika kwamba wakati mwingine hawayaoni matokeo. Yaani mtu anahakika kwamba hii pepa nimeipiga, anasema hapa nimepasua. Hii ni hakika na 90 au na 95. Kwa sababu mwingine anajiuliza kwamba mimi nimesoma miaka mitatu, miaka minne chuo. Alafu mwingine yuko kwenye fani kabisa anasema hapa mimi nina uhakika. Wanalalamikia uwazi. Pengine kwenye utunzaji wa data na matokeo hili likoje? Anaruhusiwa mtu pengine mwenye malalamiko kwenda kuona kwamba kile alichokifanya kwenye usaili?
Nashukuru. Sasa nadhani umeweka vitu viwili hapo, utunzaji wa data, lakini pia umezungumzia hawaridhishwi na matokeo yao.
Naam. Naam.
Swala la kuridhishwa na matokeo inabaki siri ya aliyefanya usaili. Yaani ukisikiliza kile tu alichokizungumza yeye ukakiamini, unaweza usiwe katika nafasi nzuri sana ya kuona.
Nyie lakini si mnayo kwenye data
Lakini niseme tu kwamba Sekretarieti ya Ajira inaratibu ule mchakato na wanaosahihisha maswali ya usaili wa kuandika ni wataalamu wabobezi wenye taaluma ile, na mara zote wamekuwa ni wataalamu kutoka vyuo vikuu vyetu vya umma, wataalamu ambao wamewafundisha wao wakati wakisoma, na hivyo matokeo yale huwa ni halisi yakireflect ama yakionyesha kile ambacho msailiwa amekifanya. Sasa umeniuliza, je, inaruhusiwa? Ni haki yake kuja na wanakuja wanaona. Lakini pia kama anasema hayaoni matokeo, tunachofanya yale matokeo baada ya kuingiza kwenye mfumo wetu, tunawapatia na wao nakala ya matokeo yale kupitia kwenye tovuti yetu ya Sekretarieti ya Ajira, na matokeo yale huwa ni wazi kwa kila mmoja anaona matokeo yake, lakini bado kwenye akaunti zao wanayapata matokeo yale yakionyesha alama alizopata, na yule ambaye hajaridhishwa basi anakuja na anaona na anaondoka ameridhika.